Yeah, mambo ni vipi? Mambo ni gani? Uko fiti? Karibu sana kwenye The Training ya JNR Mtita TV. Before that, fanye kusubscribe hapo chini kwenye button nyekundu ili uwe wa kwanza kupata more exclusive habari za burudani, michezo kutoka hapa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, the best. Shout out to my producer Tony kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Leo kwenye The Training, issue kubwa ni kuhusiana na dada yetu Wolper Stylish kumwish au kumtakia kheri ya siku ya kuzaliwa mpenzi wake ambaye mzazi mwenzake ambaye anaitwa Rich Mitindo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu vile ambavyo hakuna kitu kizuri kama mpenzi wako akikutakia kheri ya siku ya kuzaliwa au watu wakakwambia maneno mazuri hata kama sio siku yako kuzaliwa, yajitengenezea wewe kujiamini, kuona unapendwa, lakini pia kuwa na imani zaidi na mahusiano yenu. Sasa Wolper Stylish kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika waraka mzito sana kwa mpenzi wake ambaye anafahamika kama Rich Mitindo, na ameandika ujumbe ambao unaenda hivi: O kipenzi changu nikupendaye kila siku na kutakia mema kila siku. Leo siku yako ya kuzaliwa ni marudio tu. Kikubwa na kuombea kila niombapo, nilalapo na niamkapo. Kwa nini na kuweka kwenye maombi yangu kipenzi changu? Ni kwa sababu dunia leo siyo ya jana, mambo mengi yamebadilika, na usipompinga shetani na kumkemea, anapenda kuchukua sana nafasi katika furaha za watu, uhai, biashara, kazi, lakini pia na afya. So ni jukumu langu kukuombea baba watoto wangu. I will pray for you kwa namna yoyote ile, kwani sipo tayari kukupoteza kwa ajili ya shetani, labda Mungu apende. Happy birthday kipenzi changu, mwanaume uliyebadili maisha yangu kwa namna nisiyoweza kuelezea kila sehemu, bali tu nimesema ahasante Mungu na ahasante wazazi kwa malezi mazuri waliojenga kwako hadi wewe kuwa hivyo na kuwa na hofu ya Mungu. Mpenzi wangu mimi Mama Pasco nimetanguliza huruma na imani kabla ya mapenzi, kwani naamini kitendo cha kuwa na huruma kwako kinatosha kunifanya niwe mwaminifu. Kitendo cha kuwa na imani, yani hofu ya Mungu, kimenifanya kuwa mwaminifu na kuwa muoga kwenye mahusiano yangu. Lakini pia kila nikifikiria wewe unaniheshimu hata kama una jambo jeusi unafanya, lakini sijawahi kuhisi wala kuona hata kwa bahati mbaya, inanipa imani kuwa umetulia. Hivyo basi najiuliza, nikikufanyia ujinga Mungu atanisamehe kweli? Basi nisijilazimishe sana, ila ukweli ndio huo kipenzi changu, na kupenda na kuheshimu, na nitakulinda kwa maombi tu na kumtaka au kumkataa shetani kwa kazi zake zote juu ya familia yangu. Nakupenda sana baba P wangu, na kuambia kwa niaba ya P namsemea hapa, tunakupenda sana. Then akatagi pale alama za kopa, then akamtagi Rich Mitindo. Sasa of course kama umefuatilia mahusiano yao kwa sasa hivi, inaonekana dada yetu ametulia sana, na of course tunasubiri kile ambacho wao kitaendelea kwao kwenye mahusiano yao, lakini tunaona ni hatua nzuri sana kwao na tunawatakia kila la kheri. So happy birthday kwa Rich Mitindo na happy birthday kwa yule ambaye pia anatufuatilia JNR Mtita TV siku ya leo. Pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekujalia, lakini pia yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo, na kwetu sote yeye ndiyo kimbilio. So uwe na siku njema na una share birthday yako na mkali wa fashion ambaye anaitwa Rich Mitindo aka Baba P. Point ya msingi, usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kila more info ambayo inakuja kupitia hapa JNR Mtita TV. Point ya msingi pia tufuate kwenye Instagram pale, andika JR Mtita TV, na hii kwa udhamini mnene wa JNR Mtita Unisex Saloon ambazo zinapatikana pande za Buguruni, Rozana mkabala na kituo cha polisi, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni, Mtoni kwa Azizi Ali pamoja na Temeke Sudan. Huduma safi, kuzingatia afya yako na usalama wa kutosha pale. Fika leo uweze kujipatia huduma bora kabisa kwa wahudumu wetu wenye viwango vya hali ya juu, na ukifika pale basi wewe mwenyewe utatuambia. Fanya kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram ili uweze kuona huduma zetu ambazo zinatoka kila siku pale. Tuko open kuanzia pande za 2 kamili za asubuhi mpaka pande za 4 Kamili za usiku pia unaweza kuweka oda kwenye Instagram JR Mtita Unisex Saloon. Hii hapa ni The Trending. Shout out to my director Tony kuhakikisha kila kitu kitakuwa under control. Mfate kwenye Instagram hapo @director_TonyMark.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.